بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, katika darsa ya sira kikao kilichopita tulizungumzia mwisho qatlu Ka'ab ibn al-Ashraf, kuuawa kwa Ka'ab ibn al-Ashraf ambaye alikuwa akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na akihimiza maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwapiga vita Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri ya kuuawa kwa Ka'ab ibn al-Ashraf, na masahaba waliojitolea kumuua huyu bwana walifaulu katika kufikisha yale malengo aliyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam wayafikishe. Na biidhnillahi ta'ala, kabla ya kuingia kuvizungumzia vita vya Uhud, tuliahidi kuwa tutazungumzia tukio katika matukio makubwa yaliyotokea baina ya vita vya Badr na vita vya Uhud, Sariyatu Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu wa ardhah, وهي آخر وأنجح دورية للقتال قام بها المسلمون قبل أحد. Katika mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa tatu baada ya Hijra, kikosi ambacho alikituma Mtume sallallahu alaihi wasallam kikafaulu sana baina ya vita vya Badr na vita vya Uhud ni kikosi cha Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu wa ardhah. Na tafsil au kwa upambanuzi wa yaliyojiri na kikosi cha Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu, anna Quraishan baqiyat ba'da Badr yusawiruha alqalaq والاضطراب، وجاء الصيف واقترب موسم رحلتها إلى الشام فأخذها هم آخر. وقريش walibakia baada ya vita vya Badr bado wana wasiwasi na wana dhiki katika nyoyo zao kutokamana na yale yaliyotokea katika vita vya Badr. Na ukaja msimu wa joto, asaif, na ni msimu ambao walikuwa wakipeleka biashara zao Sham. Ikawa wana dhiki nyingine, je, safari hii itakuwaje biashara zetu? Kwa sababu lazima tufike Sham tufanye biashara. Uti wa mgongo wa uchumi wa Makuraish ilikuwa ni biashara, si wakulima. Wakienda kuuza Sham, wakirejea wakati wa baridi, wakienda Habash, wakirejea haka. Qala Safwan ibn Umayya liQuraish, وهو الذي انتخبته قريش في هذا العام لقيادة تجارتها إلى الشام. صفوان بن أمية ambaye mwaka huu ndio aliyechaguliwa kuwa yeye ndiye atakayeondoka akiongoza msafara wa biashara kutoka Makka Kwenda Sham. Akawaambia Makuraish, Muhammad pamoja na masahaba wake wako kule wasubiri biashara zetu zipite, zikipita wazinyakue. Fama nadri kaifa nasna'u bi ashabi, sasa tuko katika hali ambayo haieleweki, tutafanya nini sisi na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahum la yabrahuna sahil, na hawa jamaa dauria zao patrol zao haziondoki katika sehemu ya sahil, upande wa pwani kule, ambao ndio njia tuweza kuitumia kupita kwenda Sham. Iko mbali kidogo na wapi, na Madina, lakini wapo wale. Wa ahlu sahil qad wada'ahum wa dakhala ammatuhum ma'ahum, na wengi katika wale watu ambao waliishi pwani kule walisilimu na wengine wakaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna hatari kubwa imetukabili katika biashara yetu. Fama nadri aina nasluk, tufuate njia gani sisi? Tayeb. Wa in aqamna fi darina hadhi akalna ru'usa amwalina, tukibakia hapa tutakula rasilimali zetu zote, mwisho tutakuwa hatuna kitu. Kwa hivyo ni lazima biashara ifanywe mwaka huu, lakini njia gani tutatumia ndio shauriane. Kwa hivyo uhai wa Makka wa kibiashara ilikuwa ni wao wakati wa joto waende Sham walete mzigo kutoka kule na wao wauze, na wakati wa baridi waende Habasha. Kwa hivyo kukawa kuna munakasha haula hadha almawdu', juu ya mawdu' haya wafanye nini. فقال الأسود ابن عبد المطلب لصفوان، الأسود ابن عبد المطلب akamwambia Safwan, تنكب الطريق على الساحل وخذ طريق العراق, wachana na hii njia ya huku pwani, fuata njia ya Iraq, na ni mbali sana, ni mbali huko, azunguke huko kwa juu, lakini salama, tusalimike na hawa mabwana, sisi tupite njia ya huku ili tuweze kuivuka Madina bila wao kutupata. Na ni njia tawil jiddan, ndio inaweza kuwapenyeza waivuke ile Najd mpaka Sham. طيب. وكانت قريش تجهل هذه الطريق كل الجهل, na Makuraish walikuwa hii njia hawaijui kabisa, hawajawahi maisha yao kupita njia hii. Kwa nini wafuate njia ya kule siku zote na njia ya sahali wanayo? Kwa hivyo ni kitu kigeni kwa wao. فأشار الأسود بن عبد المطلب على صفوان أن يتخذ فرات بن حيان من بني بكر بن وائل دليلا له. الأسود بن عبد المطلب aliyeleta fikra hii akamwambia Safwan, mchukue Furat ibn Hayyan, yeye ndiye atakayekuwa dalili anayewaongoza katika hiyo njia iwe ifahamu yeye. Kwa hivyo atapita na njia ile, na wakati ule atakatufahamu kuwa ni jangwa, zile njia zataka khabir anayefahamu zile njia ndo atakayewaelekeza, si kuwa ni barabara imeandikwa ukikuona hivyo fika Sham. Ni jangwa, wenda wapanda ukishuka katika jangwa, haujui na kuelekeza. Kwa yule ambaye anafahamu ndio yajua. Wengine hutumia nyota, wengine hutumia kadha, njia zikumbuka mpaka afike. وخرجت عير قريش يقودها صفوان بن أمية آخذ الطريق الجديدة. Msafara wa Quraish ukatoka ukiongozwa na Safwan ibn Umayya ukifuata njia mpya. Illa anna anba hadhihi alqafila tarat ila almadina, hakuna siri, hizi habari zikafika Madina kuwa kuna msafara una senti nyingi sana wa Makuraish waelekea Sham kupitia njia ya Iraq.
Kwa Mtume sallam akapata hizo habari. Na habari zilipatikana vipi? Kuna sahaba anayejulikana kama Sulayt ibn Nu'man radhiyallahu anhu, alikuwa amesilimu tayari, lakini yuko na Makuraish hawajui kama yeye amesilimu. Fajtamaa fi majlis shurb wadhalika qabla tahrim al-khamr, kaja katika kikao kigaro cha kunywa pombe kabla ya kuharamishwa pombe, na yeye alikuwa iwanywa. Kaenda katika kile kikao akakaa pale maa Nuaim ibn Mas'ud al-Ashja'i. Kuna bwana mmoja katika Makuraish aitwa Nuaim ibn Mas'ud al-Ashja'i. Walam yakun aslama idhak, na huyo pia alikuwa bado hajasilimu, lakini mwisho taslimu. Falamma akhadhat al-khamru min Nuaim تحدث بالتفصيل عن قضية العير وخطة سيرها. Jamaa alipolewa akawa hajielewi, akaanza kueleza siri ya ule msafara wote, kuwa msafara umetoka uenda njia hii, fulani ndio yuko hivi hivi kadha, kila kitu akaeleza. Yule bwana msikiliza tu, muona ubaya kuna pombe huo, pombe hilo, kaeleza siri zote bila ya kujijua. Sisi tumeamua tufanye hivi tufanye, na ilikuwa ni siri baina yao wale wakubwa. Sahaba akasikiliza ile siri. فأسرع سليط إلى النبي صلى الله عليه وسلم يروي له القصة. Kakimbilia Sulayt mpaka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akamweleza kisa chote, jamaa wamepanga kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo kama kuuvamia msafara basi njia ni hii. وجهز رسول الله صلى الله عليه وسلم لوقته حملة قوامها 100 راكب في قيادة زيد بن حارثة الكلبي. Mtume صلى الله عليه وسلم habari zilipomfikia hapo hapo akaandaa kikosi cha watumia juu ya vipando, jeshi, nendeni mkauvamia msafara chini ya Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha faasraa, akatoka hapo hapo mbio, hatta dahama alqafila baghtatan ala hini ghirra, akapata kweli ule msafara. Ghafla jamaa wakuta kikosi cha jeshi kimewavamia, hawakutarajia, sababu hawakufikiria hata siku moja kuwa hawa waweza kuja kutuvamia katika njia hii. Ni siri kali sana, imetoka na jamaa washavamia tayari. Kwa hivyo wakawavamia ghafla, wakiwa washukia sehemu ya maji inayojulikana kama Qarda. Fastawla alaiha kullaha, jamaa akaushika msafara wote wote. ولم يكن من صفوان ومن معه من حرس القافلة إلا الفرار بدون أي مقاومة. Safwan na wale waliokuwa wamechukuliwa kuulinda ule msafara, kuona jambo lile wakaona hii mbalaa sasa imetujia, huo msafara kaeni nao, wakageuka wakatifua mbio, hakukubaki hata mtu mmoja. Jamaa wakakimbia wakaacha mali zao zote. Waislamu wakamteka nyara Furat ibn Hayyan ambaye ndiye alikuwa yuwaelekeza katika ule msafara. Wakabeba ghanima nyingi sana ya vyombo, alfidha zilizokuwa zimebebwa na ule msafara. Qudirat qimatuha bi 100,000, qima yake ikakadiriwa kama 100,000. Sasa tizama hii au huu ulikuwa ni msafara, ni pigo kubwa sana kwa Makuraish, kuwa hasara ya msimu mzima wa biashara, msimu huo hawana kitu, na wote wanakwenda kwa Mtume sallam na masahaba. Mtume sallam akawagawia wale waliohudhuria katika kikosi kama kile baada ya kuchukua khumus. Wa aslama Furat ibn Hayyan ala yadayhi sallallahu alaihi wasallam. Furat ibn Hayyan alipopelekwa kwa Mtume sallama akasilimu. Na bila shaka ni pigo kubwa kwa Makuraish baada ya lile wapata katika vita vya Badr, Ikawa Maqureish wana huzuni zaidi na zaidi kwa tukio kama hili. Walam yabqa amamaha illa tariqan, sasa yamebakia mambo mawili kwa Maqureish, hakuna la tatu. Imma an tamtani'a min kibriyaiha wa ta'khudh tariq almusalaha ma'a almuslimin, imma wache kibri chao waje wafanye sulhu na Mtume sallama ya salama na amani ili wakaina amani, au taqumu biharb, au waanzishe vita ambavyo watajaribu kuondoa kitu kinachoitwa Mtume sallama na Waislamu, moja katika mawili, ili mambo yao yaende sawa sawa. Wao wakawa haya mambo mawili ndio wameweka mbele ya macho yao, kuwe hakuna saitara aina yoyote ya Mtume sallam na masahaba kule mbele. Waqad ikhtarat Makka at-tariqa athaniya, watu wa Makka wakachagua njia ya pili, twende tukawavamie tuwapige kama vile wao wanavyovamia misafara yetu. Kwa hivyo sasa hivi ikawa Makka yachemka zaidi, watu wa Makka wazidi kutiana motisha kuwa hawa hivi ilivyofikia lazima tujiandae kwa ajili ya vita. Fakana dhalika wama sabaqa min ahdath at-tamhid al-qawi lima'rakati Uhud. Haya yaliyojiri ikawa ndiyo kama kianzilishi cha vita vya Uhud ambavyo tutavizungumzia kuanzia hapo, ghazwatu Uhud, vita vya Uhud. Isti'dad Quraish limaraka naqima, Maquraish wajiandaa kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa yale yaliyowapata hapo nyuma yote. Kanat Makka tahtariqu ghaydan ala almuslimin mimma asabaha fi ma'rakati Badr min ma'sati alhazima wa qatl as-sanadid wal ashraf. Makka ilikuwa watu wake wachomeka katika nyoyo zao kwa chuki na hasira kwa yale yaliyowapata katika vita vya Badr, kushindwa, kuuawa wakubwa katika wakubwa wa Makuraish wengi tu. Ikawa katika vifua vyao kwa waka moto wa chuki ya kutaka kulipiza kisasi. Hatta kama dhakarna inna quraishan kanu qad mana'u al-bukaa ala qatlahum fi Badr, walikataza watu kuwalilia waliouawa katika vita vya Badr. Wamana'u min al-isti'jal fi fida'i al-usara, na wale mateko waliotekwa katika vita vya Badr pia wakazuia watu wasifanye haraka kwenda kuwakomboa. Kwa nini? Hatta la yatafattana almuslimuna mada ma'satihim wa huznihim, ili wasije wakajua Waislamu namna walivyohuzunika. Yani hawataki kuwaonyesha huzuni waliokuwa nao Waislamu. وعلى إثر غزوة بدر اتفقت قريش على أن تقوم بحرب شاملة ضد المسلمين تشفي غيظها وتروي غلة حقدها، وأخذت في الاستعداد للخوض في مثل هذه المعركة. Baada ya vita vya Badr, Makuraish wakaafikiana baina yao kuwa tujiandae kwenda kuwapiga vita Waislamu na kulipiza kisasi, ili ile hasira yetu tuwe tutaimaliza kwa wao. Ikawa wajiandaa kwa ajili ya vita kama hivyo kuanzia baada ya vita vya Badr. Wakana Ikrima ibn Abi Jahl, na Ikrima alisilimu baada ya mtoto wa Abu Jahl, Safwan ibn Umayya, Abu Sufyan ibn Harb, Abdullah ibn Abi Rabi'a, أكثر زعماء قريش نشاطا وتحمسا لخوض المعركة. Hawa wanne ndio walikuwa wakishika bendera ya kutia watu motisha kusimamisha vita, wakawa wana hamasa sana ya vita. Wa awwalu ma fa'aluhu bihadha as-sadad, jambo la kwanza ambalo walilifanya kwa ajili ya kujiandaa kwa vita vya Uhud, annahum ihtajazu al-'ir allati kana qad naja biha Abu Sufyan والتي كانت سببا لمعركة بدر. Ule msafara ambao ndio ulikuwa sababu ya vita vya Badr, Msafara alikuwa nao Abu Sufyan ukasalimika ukafika Makka. Mwanzo waliuzuia, hakuna mtu yoyote aliyechukua hata senti moja katika biashara zake zilizokuwa katika ule msafara Abu Sufyan. Waqalu lilladhina kanat fiha amwaluhum ya ma'shara Quraish, wale ambao mali zao zilikuwa katika ule msafara kama enyi Maquraish, inna Muhammadan qad qatala khiyarukum, Muhammad amewaua wabora kati yenu nyinyi. Qad qatala khiyarakum, Muhammad amewaua wabora kati yenu nyinyi. Fa'inuna bihadha almal ala harbihi, sasa nyinyi itabidi mtusaidie na hii mali kumpiga vita na kulipa kisasi. La'allana an nudrika minhu tha'ra, huenda tukalipa kisasi kwa hii mali, tukanunua silaha tufanye kadha. Faajabu lidhalika waba'uha, wakakubali wakauza ule msafara. Wakanat 1000 ba'ir walmal 50,000 dinar, ngamia 1000 na mali kima yake 50,000 dinar dhahabi. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza kuhusu hilo katika kitabu chake asema, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun. Kwa ahadi ya Allah kuwa mwisho wa kwisha watashindwa hata wakakusanya kiasi gani katika mali. Thumma fatahu baba at-tatawwu' likulli man ahabba al-musahama fi ghazwi al-muslimin, kisha wakafungua mlango wa kujitolea kila anayetaka kuchangia katika kuwapiga vita Waislamu, mlango uko wazi. Wakaja watu kutoka makabila mengine pia wakaingia na wao, wakawa watumia njia mbalimbali katika kuwatia motisha watu kupigana vile vita. Hatta inna Safwan ibn Umayya aghra Aba Izza ash-sha'ir alladhi kana qad usira fi Badr famanna alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa atlaqa sarahahu bighairi fidya. Huyu bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwachilia huru, alikuwa ni katika mateko wa Badr bila ya fidia, akamsamea akamwacha kwa sharti wa akhadha minhu al-ahd bi an la yaquma ضده, kuwa hatosimama dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa ni mshairi, aweza kusoma mashairi mpaka watu wakasimama kupigana. Sasa akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nakuacha usilipe chochote, lakini angalia ahadi, siku yoyote maadui yoyote wakisimama dhidi yangu, wewe usiungane na wao. Sawa sawa. Lakini Safwan akaweza kumghuri huyu bwana an yaquma bitahridh alqabail ضد almuslimin وعاهده أنه إن رجع عن الغزوة حيا يغنيه, kisha akamwahidi kwa ukirejea kutoka vita vya Uhud ukiwa hai, nitahakikisha maisha yako yatakuwa mazuri kabisa, nitakupa kile unachokihitaji. Wa illa yakfulu banatahu, na alikuwa na mabanati, akamwambia ikiwa utakufa kule mimi nitawasimamia banati zako juu yangu. فقام أبو عزة بتحريض القبائل بأشعاره التي كانت تذكي نار الحرب. Huyu bwana akasimama akaanza kuleta mashairi, kuanza kuhimiza makabila mbalimbali kuja kumpiga vita Mtume sallam. Akasahau ahadi yake alomwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia wakachagua mshairi mwingine Musafi ibn Abd Manaf al-Jumahi linafsi almuhimma. Wakati ule watu walikuwa magwiji katika lugha, magwiji katika lugha kisawasawa. Kwa hiyo yale mashairi ukiyatoa watu wako pale wayasikiliza na watayafuata namna unavyowahimiza. Ama leo wewe tunga mashairi yako malizo ende zako, watu kutizama tu, hata habari hawana. Mwanzo waelewa hayo mashairi, hizo mashairi wewe mpaka umalize mashairi yako mtu akutizama tu, anasema nini yule, hawaelewi. Lakini wale walikuwa wakitoa mashairi ya hamasa mpaka wale watu. Nikaona Suhail ibn Amr, Umar al-Khattab alitoa amri ya nini? Avunjwe meno ili ulimi wake uning'inie hivi. Kwa nini? Ambia Rasulullah, huyu bwana akisimama akianza kuzungumza atawatia watu motisha, watatuletea fujo.
Kwa hiyo mimi naona haya meno ya mbele haya mfanye mapengo, ili akisimama sasa hakuna kitu chatoka. Na Umar alikuwa mkali na msimamo mikali dhidi ya watu kama hao. Almuhim, wakaanza kuhimizana katika vita. Wakana Abu Sufyan ashadda ta'liban ala almuslimin baadama raja'a an ghazwat as-Sawiq khaiban lam yanal ma fi nafsihi بل أضاع مقدارا كبيرا من تمويناته في هذه الغزوة. Na Abu Sufyan radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu, yeye ndiye alikuwa akitia watu motisha sana, kwa sababu alitoka na watu 200 tulitaja katika Ghazwat As-Sawiq, na nyunga nyunga zao zile wakaenda kule beba unga mwingi sana, wakipika tu kule wakila kule, wakapelekwa mbio, kisha wakaacha unga wao nyuma, unga ukenda. Sasa alikuwa na machungu sana kwa mmekwenda na kikosi changu mpaka kule sikupata lolote, na juu yake mmepoteza mali nyingi sana, ambao ndio ule unga ule uliuacha nyuma, wangeliutumia katika hivi vita, yani ungesaidia kwa sababu ni chakula kitawasaidia wanajeshi, kama watapika chapati, kama watapika nini, almuhim hula wao katika lile jeshi lao. Akawa ana dhiki zaidi, na yeye ndio akaimiza zaidi watu wapigane, na ikazidisha ule moto kuwasha. Ma asaba Quraishan akhiran fi sariyati Zaid ibn Haritha min al-khasarati al-fadiha allati qasamat fiqar iqtisadiha, na ikazidisha zaidi kikosi cha Zaid ibn Haritha hiki tulichokitaja sasa hivi, kupiga ule msafara na kubeba wote, ikazidisha machungu kwa Makuraishi, kwa sababu ndio uti wa mgongo wa uchumi wao watu wa Makka, na huyu bwana ameuvunja ule uti wa mgongo, ikawa wana huzuni zaidi. Na kwa sababu hii ndio wakafanya haraka zaidi katika kuliandaa lile jeshi kuelekea Madina. Walamma istadarat as-sana kanat Makka qad istakmalat iddataha. Kupita mwaka baada ya vita vya Badr, kusema vita vya Badr ilikuwa ni mwaka wa pili, vita vya Uhud mwaka wa tatu, wakawa washatimiza jeshi lao, wameliandaa kisawasawa. واجتمع إليها من المشركين 3000 مقاتل من قريش والحلفاء، wakakusanyika wapiganaji 3000 katika Makuraish na wale walioungana na wao. Waraa qadatu Quraish an yastashibu ma'ahum an-nisa hatta yakuna dhalika ablagh fi istimatati ar-rijali duna an tusaba hurumatihim wa a'radihim. Na Makuraish wale wakubwa wao wakaona katika vita hivi tubebeni na wake zetu, wengine wakabebana wanawake. Kwa nini? Kwa mtu akijua mkewe kwa hapo nyuma atarudi nyuma, ageuki, ajua mkewe atatekwa pia. Kwa hivyo watapigana kufa, kwa sababu nyuma wake zao na banati zao wako nyuma. Kwa hivyo tubebe na wanawake. Wakabeba wanawake 15 katika wanawake wa Kiquraish. Miongoni mwa wale wanawake Abu Sufyan alimbeba mkewe Hind radhiyallahu anha kabla ya kusilimu. Na Mashia waeneza propaganda mbaya sana juu ya Abu Sufyan na Hind bint Utba radhiyallahu anha, ambaye ni mamake Muawiya radhiyallahu anhu. Sijui vita vya Uhud tutaona hapo, ati alishika maini ya Hamza yuwayala kisha akatapika, sijui kwa sababu ataingia motoni. Yasalala. Na hii pia ikaletwa kwenye risala ile. Mwanzo ile risala nyinyi mwaitizama, uongo uongo mwingi, mambo ya kishiashia pale ndani yameingizwa mingi sana. Yatosheleza kuwa ni haramu kule kufanya tamthilia masahaba, na juu yake wametia uongo mwingi sana ndani yake, uongo mtupu. Wengi katika wale ambao walipigana katika vita vya Uhud walisilimu baadaye. Kwa sisi tukitaja tutaja tarehe, lakini hatusemi kuwa twawalani, sababu wakati ule walikuwa bado hawajasilimu. Walislam yajubu ma qablahu, na mtu akisilimu yale aliyofanya kule nyuma asamewa. Si tutaona kuwa katika sababu ya kushinda vile vita Makuraish, yani kuwapata Waislamu kisawasawa, ni Khalid ibn al-Walid.
Alivyowazunguka wale Waislamu, hao tutakuja kuyazungumza. Lakini leo utawakuta Rafidha wakimtusi Khalid ibn al-Walid, wamtaja kwa ubaya. Na sisi tufahamu kuwa alisilimu na akafanya kazi kubwa sana baada ya kusilimu, kuwa alikuwa ni komanda wa jeshi la Waislamu katika khilafa ya Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, khadha al-ma'arik radhiyallahu anhu warda. Akawa aingia katika vita hapumziki, baada ya vita vita baada ya vita vita, futuhat sinin, yuko katika vita mpaka baadhi al-muarrikhin wataja kuwa Khalid ibn al-Walid alikuwa akiushika msahafu akisema shaghalani al-jihadi ank, shaghalani al-jihadu ank, jihad imenishughulisha mimi kutokamana na kukuhifadhi wewe. Alikuwa hahifadhi isipokuwa baadhi suwar katika juzu amma, na ni Khalid ibn al-Walid. Yani kuonyesha sio wajibu mtu kuhifadhi Qur'an, lakini masahaba walikuwa na hamu sana, isipokuwa sema jihad fi sabilillah imenishughulisha kukuhifadhi wewe. Mimi na wewe tuangalie kitu gani kinatushughulisha. Kila mmoja wetu atizame kitu gani kinamshughulisha yeye na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya yote tukiyazungumza, tuzungumza tarikh, lakini hatusemi kuwa sasa hivi tutaanza kumlani Abu Sufyan, Hindu kadha. Hao wote tunaotaja wingi wao, mwisho wa kuisha walirudi wakaingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa hasuna islamu, na Uislamu wao ukawa ni mzuri. Tayib, silaha walizokuwa nazo, walikuwa na farasi 200 na dira za kuvaa zile 700 kizivaa, 3000 ba'ir, ngamia 3000, yani kwa idadi takriban ya nini ya lile jeshi. وكانت القيادة العامة إلى أبي سفيان بن حرب. Na vita hivi aliyekuwa kiongozi kabisa ni Abu Sufyan ibn Harb. Wa qiyadatu al-fursan ila Khalid ibn al-Walid. Na upande wa farasi ambaye alikuwa akiongoza kikosi hicho alikuwa ni Khalid ibn al-Walid. Yuawinuhu Ikrima ibn Abi Jahl, akiwa na msaidizi wake Ikrima ibn Abi Jahl. Wa amma al-liwa fakana ila Bani Abd ad-Dar, ni Abd ad-Dar wakapewa bendera kushikilia siku hiyo. تحرك الجيش المكي بعد هذا الإعداد التام نحو المدينة. Walivyojiandaa kikamilifu wakatoka kuelekea Madina, huku watembea huku nyoyo zao za wakamoto kuwa tuenda kulipa kisasi kwa yale waliotufanyia wapi vita vya Badr. Istikhbarat za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikaanza kufanya kazi. Hakuna kulala, si adui yako yajiandaa wewe unlala tu, waje kushtuka tu amsho haya a Al-Abbas ibn Abdul Muttalib alikuwa akitizama harakati za Makuraish na namna walivyokuwa wakijiandaa kiaskari kabisa. فلما تحرك هذا الجيش بعث العباس رسالة مستعجلة إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Akatuma barua al-Abbas, mtume mtupelekee barua Mtume صلى الله عليه وسلم mbio. Ndani yake ile barua tafasili za lile jeshi zote ameziweka. Wako kadha, wanangamia kadha, wana farasi kadha, huyu ndio kiongozi wa upande huu wa kikosi, huyu ndio kadha, huyu ndio Abu Sufyan ndio kiongozi wao kabisa, waja wa jamaa. Barua ikaandikwa ikatumwa. وأسرع رسول العباس بإبلاغ الرسالة وجد في السير حتى إنه قطع الطريق بين مكة والمدينة في 3 أيام، وسلم الرسالة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو في مسجد قباء. Huyu aliyetumwa na Al-Abbas akakimbia sana, kwa siku 3 ashafika Madina. Pengine leo tukizungumza siku 3 mtu aweza kushangaa, lakini wakati ule safari si kama sasa. Sasa hivi ni kwa masaa, watu watoka Maka enda Madina masaa 4 5, wengine matatu enda wazimu, yani kulingana na ile spidi atakayopeleka. Watu hupeleka mpaka 200 akagonga na masaa 3 yuko kule, na barabara mashallah ni mzuri. Sisi tuzungumzia wakati ule, siku 3 ashafika Madina, si kawaida. Kafika Madina, Mtume sallama yuko Masjid Quba, akampa barua, lakini Mtume sallama sote tufahamu kuwa hasomi, hajui kuandika wala kusoma. An-nabii al-ummi hajui kuandika wala kusoma. قرأ الرسالة على النبي صلى الله عليه وسلم أبي بن كعب. أبي بن كعب akamsomea risala Mtume صلى الله عليه وسلم, فأمره بالكتمان, akamwambia sikiza hizo habari ficha, nyamaza kimya. وعاد مسرعا إلى المدينة وتبادل الرأي مع قادة المهاجرين والأنصار. Mtume صلى الله عليه وسلم akaita wakubwa wale wa jeshi lake katika Muhajirin na Ansar ili wakae washauriane haraka iwezekanavyo tufanye nini, sababu ile jeshi tayari lishatoka Makka laja. Kwa hivyo Madina ikawa watu wote wana wasiwasi, sababu jeshi laja. La yufariqu rijaluha silah, kila mwanamume atembea na silaha, alala nayo akiamka nayo mpaka katika sala, hata wahum fi sala, isti'dadan litawari, wajiandaa emergency inaweza kutokea wakati wowote. Tayeb, Saad ibn Muadh, Usaid ibn Hudhair, Saad ibn Ubada, hawa ni katika wakubwa wa Ansar. Qamu bihirasati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fakanu yabituna ala babihi wa alayhim silah. Hawa ndio walikuwa wakilinda mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa wapishana hawa masahaba katika Ansar kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa wamebeba silaha. Na pia kulikuwa na wale ambao waliowekwa katika milango ya kuingia Madina, kwa sababu Madina waliiweka kiasi cha kuwa mtu hawezi kujijia tu akaingia. Kuna sehemu maalum zajulikana kuwa hapa ndio njia ya kuingia Madina. Kwa hivyo wakawa wameweka vikosi pia pale vya kulinda. Waqamat dawriyat min almuslimin liktishafi taharrukat aladu tatajawwal hawla at-turuq التي يحتمل أن يسلكها المشركون للإغارة على المسلمين. Ikawa kuna dauria patrol wazungushwa, nendeni pale fulani, nendeni pale fulani, wakiangalia zile njia ambazo yawezekana kutokea nani Makuraish kuwavamia. Tayeb, wataba'a jaish Makka sayrahu ala at-tariq, wakafuata tariq ar-rais, ile njia at-tariq ar-raisa ambayo yajulikana kutoka Makka iliyozoeleka vile vile, wakaja hawakuingia kwa njia ya nyuma wala wapi, ile ile njia inayojulikana, walikuwa wamejiandaa sawa sawa. ولما وصل إلى الأبواء اقترحت هند بنت عتبة زوج أبي سفيان بنبش قبر أم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hind bint Utba walipofika Abwa, ndio sehemu aliyozikwa mamake Mtume sallam, akasema hebu tufukueni kaburi la mamake yule ili ajue tuna hasira. Atakalifukuliwe kaburi la mamake Mtume sallam. Makuraish pamoja na ujahilia waliokuwa nao rafadhu hadha talab, akamwambia hapo sifiki, hapo sifiki, kwa sababu walitahadhari mwisho wake utakuwa mbaya sana wakifungua mlango huo. Huo mlango tukiufungua huo kusikiliza wanawake na kusema hivi na vile utaleta balaa hapa. Siku mke wa fulani anasema, mke wa fulani anasema, hii shughuli ya wanaume, msifanye hivyo, twendeni. Ombi lake likakataliwa, lakini alikuwa na nia kama hiyo. Thumma wasala jeishu Makka sayrahu hatta iqtaraba min almadina, jeshi la Makka likaenda mpaka kukaribia Madina, kisha wakaingia kulia kwa Madina, hatta nazala qariban bi jabal Uhud fi makanin yuqalu lahu Ainain, wakashukia mahali panapojulikana kama Ainain, karibu na mlima wa Uhud. Kwa hivyo wakashukia pale, faaskara hunaka yawm aljumaa السادس من شهر شوال سنة 3 من الهجرة, siku ya Ijumaa tarehe 6 mwezi wa Shawwal mwaka wa 3 baada ya hijra, wakawa tayari washaweka kambi yao katika karibu na mlima wa Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tukimalizia ama tungezungumzia kesho kile kikao ambacho kitakuwa baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba katika kuamua ni njia gani wafanye ili kuwakabili Makuraishi. Hiki kikao insha Allah taala tutakuja kuzungumzia kesho biidhnillahi Taala. Kesho Jumanne tutakizungumzia hii wiki mzima tutakuwa tuzungumzia vita vya Uhud inshallah taala, na bado tuko katika maandalizi. Tumeona upande wa kufar na namna walivyojiandaa mpaka wamefika Uhud tayari, kwa hiyo wao wasubiri. Na huku upande wa Mtume sallama pia atakaa na masahaba wake washauriane. Tutaueleza inshallah ushauri aliotoa yeye na masahaba wake walivyotoa ushauri, kisha biidhnillah taala tueleze atakayojiri katika uwanja wa vita, uwanja ambao vilitokea vita vya Uhud biidhnillah taala. Naktafi bihadha qadr, wallahu taala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.